Pole sana na asante kwa kunisaidia. Lakini kila ninapopita naambiwa hawajakuona. Lengo langu ni kukushukuru kwa kuniponya. Nimeamini unaweza ukashukuru, lakini kumbe kuna mwinginewe anaumia. Lengo langu msaidie na mdogo wangu, ila kwa kuwa umesema walonifanyia ubaya mimi wanakutafuta na wewe, basi naomba tuliache hilo jambo.
Sura yako inatia huruma sana. Sura yako inahitaji msaada wangu. Na hata sura ya huyu mdogo wako ambaye mimi rafiki yangu tangu tunacheza mpira wa chandimu, siwezi kumwacha nikimuona akiwa na matatizo. Labda niwaambieni tu, ondoeni shaka juu ya changamoto zote zinazonifikia mie, lakini nitawasaidia, afe kipa afe beki. Mmenielewa? Najaribu kujiuliza sasa nawasaidiaje tena? Yaani msaada gani nyinyi mimi mnataka kwangu?
Msaada wetu kwako, mdogo wangu aweze kupona.
Sasa mimi sijui dawa yoyote hata kukusaidia kwako wenyewe. Yaani nashangaa tu imekwaje kwaje tu nimefanya nini mpaka umepona. Kwa hiyo ukiniambia mimi huyu nimfanyie dawa mpaka aone, dawa gani mimi ambayo ninayo? Lakini kwa msaada kwamba labda tutakuja kuangaliana na kusalimiana ni sawa, na kama wao watakuwa wanapanga kunifanyia kitu kibaya wanifanyie kwa ajili ya nyinyi, kwa sababu nyinyi sio marafiki tu, imekuwa kama ndugu sasa hivi. Lakini kwa kusema labda nitakuwa na njia yoyote ya kuweza kufanya ili aweze kuona huyu, sina ujanja huo jamani. Mimi sio mganga. Mimi mwenyewe hata nile kufanyia wewe sijijui nimekwaje kwaje mpaka imekuwa wewe umepona.
Dawa hii ukimpaka usoni itarudisha nuru ya macho yako.
Umekuja mpaka huku. Kweli wewe unataka nini? Mbona unanichanganya? Dawa gani? Kwa nini unajua sina tunachokizungumzia hapa jamani? Wewe na vipi jamani? Mbona unanitisha mimi? Jamani, mbona hawamuoni? Hawakuoni hao? Mbona hawashuki?
Hakuna anayeweza kuniona zaidi yako, kwa sababu wewe ni kama mimi. Chukua dawa hii na umpake usoni, utaona atakavyoona.
Hawakuoni hao. Wala hata sioni kushtuka zangu. Tafanyaje? Ndo nimpake. Kaka.
He, chumvi mingi.
Unishukuru mie. Unishukuru mie.
Ni kweli rafiki yangu chumvi mingi.
Toka mimi nimemsaidia mtu wa konzi unakuja pwani vipi wewe mjinga nini? Asante Mungu. Anaona.
Jamani, yule mbona kakiuka? Aliniambia nikimaliza kazi yangu ananipa hela. Sasa imekuwaje tena? Ananiambia nichague mawili, kufa ama kupona. Anaonekana kabisa sura yake yule na muonekano wake alivyokaa, sio mtu mzuri. Aliniteka tu na kunishawishi.
Hii hapa hii ipo wazi kama ya mbuzi. Mimi nafahamu kwamba ndugu yangu una ukaribu sana sana sana, yani kindakindaki na yule bwana Chumvi Nyingi, si ndio?
Mimi ni rafiki yangu. Chumvi Nyingi ni rafiki yangu sana. Mimi najua kama rafiki yangu na yeye anajua mimi ni rafiki yake. Sawa. Ila hiyo sentence yako hiyo sijaelewa ama unamaanisha nini? Labda niseme hapo, maana umenichanganya, umeniconfuse.
Okay, aliyekufumba fumbo Ana maana kwamba utaki wewe usielewe, lakini unajua mtaani wote huko watu wanakuona wewe ni wa ajabu sana. Mlela.com anakushangaa, Aluna Boban Kilanza Galinza anakushangaa. Unaweza vipi kuishi na binadamu ambaye sio wa kawaida? Au kuna lolote unalifahamu kutoka kwake?
Hakuna lolote ninalolifahamu. Na ukiniuliza naweza weza vipi, mimi yule nimekwambia itabaki still hivyo hivyo. Mimi yule ni rafiki yangu. Sawa bwana, hata Pilikondo anajua kama mimi yule rafiki yangu. Umeona bwana? Sasa hayo maswali mengine hayo, bado unanivuruga, sijaelewa, yani sijaelewa maana yako.
Utanielewa namaanisha nini, lakini endapo ukija kufahamu ukweli utakuja kuamini hiki ninachokwambia. Nahitaji nikupatie kazi. Uko tayari?
Kazi ipi hiyo?
Sawa. Nahitaji uweze kumfanyia uchunguzi Chumvi Nyingi, na ukishafanya uchunguzi na ukabaini hiki ambacho ninachokwambia kwa wakati huu, uweze kunirudishia majibu. Nitakuachia namba zangu za simu mida si mirefu hapa. Endapo umefanya uchunguzi wako, mambo yamekaa dua, nafikiri tuwasiliane, na ninakuahidi nitakupa pesa nyingi sana kubadilisha maisha yako. Uache kuvaa hayo mapanjabi ambayo hayana kanzu, uache. Sijui kama utakuwa umenielewa.
Umesema utanipa pesa nyingi.
Sio hela tu, nitakupa pesa nyingi kundanda.
Oho, oh. Hiyo good idea. Ama wananyewe wanasema deal done, that done. Yaani mimi napenda pesa. Je, umenielewa? Katika swala la pesa naweza nikauza mtu, yaani nikauza roho ya mtu. Sina masiara kabisa katika masuala ya pesa, sina upambe. Hata J Silver mwenyewe ananijua. Napenda sana pesa. Kwa hiyo na ni mbaya sana katika mambo ya kudhulumiana dhulumiana. Napenda haki bin haki. Si umenielewa? Kama upo tayari, dua.
Na vihela vihela vyake. Tamaa niache. Hata 20 aliimba chunga tamaa mbaya, chunga tamaa mbaya. Tutakutana nao wanaokula kachumbari majini kama hao wanaokula ni samaki.
Kiukweli hatuna cha kusema zaidi ya neno asante. Yaani kwa uliyofanya kwetu, ubarikiwe sana.
Pia asanteni na nyinyi kwa kunishukuru. Lakini nilikuwa naomba ningewaacha kwa muda huu kwa sababu nimekaa sana, natakiwa niende kwenye mihangaiko mingine sasa.
Basi sawa, chumvi mingi rafiki yangu, wewe hapa nenda nyumbani na ufike salama. Na pia kingine ni kwamba usiache kuja nyumbani, kwa sababu wewe ujue ndo kama msaada wetu.
Msijali, tuko pamoja na nitahakikisha niko bega kwa bega na nyie. Sawa? Kwa elini jamani.
Labda nikutoe hofu. Hapa kwetu ni kwako. Yaani usiache kuja, njoo mara kwa mara kwa sababu tunategemea sana ulinzi wako.
Sasa utegemee ulinzi wa Mungu. Kwa sababu hata mimi mwenyewe Mungu ndo namtegemea. Umeelewa? Ukisema unategemea sana ulinzi wangu, tutakuwa tunamkufuru Mungu hapo.
Ya, ni kweli unachokisema, Mungu kwanza.
Jamani, kwa elini. Naona macho kodokodo na kodolewa. Na mashaka sana na afya yangu haki ya Mungu. Yaani naona natafutwa, muona huyo dada anavyoangalia namna hiyo. Haya, ongeeni naye, sijui jirani yenu, sijui.
Zijua hisia za kijini, matamanio ni yale yale. Kosa ni binadamu, sio waaminifu.
Kwa nini unataka kuniaminisha kitu ambacho mimi sikiamini?
Usichokiamini ni nini?
Kuwa mimi ni jini alafu nina hisia za kibinadamu. Hata wewe mwenyewe ushangai hapo. Hebu niangalie, jini gani mwenye kitambi jamani? Jini gani mwenye pua kubwa kama pua ya mbwa? Hebu niangalie vizuri.
Hata yule binti ukimwambia unampenda, hatakudanganya tu kuwa anakupenda. Kumbe ukweli usiojificha, ana mpenzi wake Suma bodaboda, fundi pale Segerea. Nilikuwa nimekuja kukukumbusha hayo, usije ukajisahau.
Ne.
Halo. Nimetoka kuonana na Chumvi ulikuwa ukimtafuta muda sio mrefu.
Pole sana kwa changamoto unazopitia.
Asante sana.
Kwani ulikuwa unaelekea wapi?
Napoelekea sipafahamu, ila nilipotoka napafahamu, natokea nyumbani. Kuna mtu namtafuta. Wakati niko mahututi kitandani nilimwona akanisaidia. Sasa lengo langu nataka msaidie na mdogo wangu.
Kwani unamjua aliyekusaidia?
Ya, ni chumvi nyingi.
Chumvi nyingi? Chumvi nyingi kwa kusaidia wewe?
Ya.
Amekusaidiaje wakati yeye sio dokta wala sio mganga?
Yeye ndo kanisaidia. Na hata hivyo nimetoka nyumbani kwake anapokaa, nimeambiwa amehama. Kwa hiyo naenda hapo kwa washikaji ili wanielekeze wapi amehamia.
Kwa taarifa nilizosikia, amehamia Tabata Kimanga.
Unapajua unielekeze?
Hapana.
Asante sana Sasha kwa ushirikiano wako.
Usijali, hata hivyo nilikuwa naelekea hapo gengeni.
Ngoja mimi nikamtafute, naweza nikamuona. Nashukuru eh? Okay. Sawa. Maana ametoka hapo nyumbani muda si mrefu.
Ah, sawa.
Mpaka nimekuja huku nyumbani mama, kuna kitu katika maisha yangu sintofahamu kimenitokea tena usiku wa kuamkia leo. Hauwezi amini, kuna dada kanitokea kavaa nguo za pundamilia rangi ya kijani, ananiambia mie ni jini, alafu yeye ni dada yangu, natoka nitoke. Nikasema huyu kachanganyikiwa. Mara akasema siku kuna watu wananitafuta mie kunifanyia kitu kibaya kwa sababu nilimsaidiaga mtu mwenye matatizo na kifungo chake sijui cha kitu gani. Nikawa simuelewelewi. Nikaenda mpaka kwa huyo mtu ambaye nishawahi kumsaidia. Nikaenda nikawaambia maneno mengi sana. Yaani ninavyokuambia huu mguu ndo unatoka huko kwao. Lakini njiani kanitokea tena yule yule jini. Ananiambia sijui usiingie katika mahusiano sijui na binadamu. Sasa nikasema huyu ananichukuliaje? Yeah, mimi nisiingie katika mahusiano na kibinadamu, sijui mimi ni jini sijui kitu gani. Haya natoa wapi upwiru? Eti upwiru mama samani jamani, nachanganyikiwa mimi. Baka anasema mimi siwezi kurudi nyumbani, niende kwanza kwa mama nikamuulize. Yeye kama anasema mie ni jini na mimi kaka yake. Wewe ndo mama yangu. Mie ni jini au mie nani? Eti mama naomba uniambie ukweli, usinifiche chochote, niambie ukweli. Mie nani?
Wewe ni chumvi nyingi. Lakini sasa kwenye hizi habari unazoniambia kwamba kuna mtu kaja kwa kuambia wewe ni jini, inanichanganya kidogo. Lakini sikiza nikwambie mwanangu, unajua kuna siri ambayo nilikuwa nimeificha katika nafsi yangu kwa muda mrefu sana.
Siri.
Mazingira niliyokupata wewe mimi sio mama yako kukuzaa.
Aje? Jamani. Mbona mapya eh? We mama yangu wa nini?
Sikiliza nikwambie, kwa sababu nimeamua kujiweka wazi kwako. Naomba unisikilize kwa utulivu. Tulia. Mimi wewe nilikuokota.
Da. Kumbe mimi mtoto wa kuokotwa. Aibu kweli ese. Ehe.
Usijisikie vibaya mwanangu. Nimeamua kukuweka wazi. Tulia usikie mwanzo mpaka mwisho. Baada ya kukuokota nikakupeleka kwa mwenyekiti. Hakutokea mtu yoyote kusema kuna mtu kapoteza mtoto au kuna mtu anatafuta mtoto. Mazingira niliyokuokota ni kando kando na bahari. Kuna kichaka kwa pembeni hivi, ndio nilipokukuta wewe na nikakuchukua. Mpaka hapo ulipofikia mwanangu. Na hii siri naijua mimi na marehemu mwenyekiti. Hakuna mtu yote anayejua. Sasa unaposema kuna binti ametokea na kusema wewe ni jini, inaweza kawa ni kweli mwanangu.
Ah, mimi jini. Mimi jini. Majini wanapenda kukaa karibu na bahari. Coco Beach pale, Kawe Beach uwakosi. Kwa hiyo kama unaokota mimi karibu na bahari yake ya Mungu mie jini. Sasa mimi kama jini, jini anakula madamu sijui na mbona mimi nakula ugali wa muogo mlenda. Hadi kuna wakati mimi mwage ule na ukobea.
Sasa mimi jini gani ninayekula mwage? Jini gani ambaye tumetokea Rufiji?
Sasa naomba unikutanishe na huyo binti ambaye anakwambia wewe ni jini.
Eh? Sio kama mtu huyo ni jini, yani yule dada ni jini, nikukutanisha na jini.
Nina hakika mpaka amekufuata wewe kuongea na wewe, basi sio mtu mbaya. Hata kama ni jini, sio jini mbaya. Eh? Kama wewe mwanangu kweli ni jini, nimeishi na wewe toka mdogo mpaka sasa, hujanionyesha madhara yoyote yale. Naomba unikutanishe naye huyo binti.
Kwa hiyo mimi kama nikiwa jini mama unitengi. Mfano sasa ndo jini kweli nimethibitishika kabisa mimi ni jini. Hautonitenga.
Siwezi kukutenga. Eh? Nimekwambia toka mdogo mpaka hapo ulipofika, uko na mimi, nitakutengaje sasa?
Basi sawa. Akijikanyaga akija pale geto naambia jini, mama aliyenilea anataka kukuona. Kwa hiyo acha kwanza nirudi nyumbani. Maana yake haya mambo naona kama uzauza fulani hivi. Sielewi kabisa yani.
Sawa.
Haya, let's go.
Magangaze we. Aha. Ah. Bwana Sasha, mimi nakushukuru sana kwa wema wako, umenikaribisha hadi sasa hivi humu. Sijapatwa kitu chochote kibaya, haujaona kwamba mimi mlevi. Nimekaa kwenye masofa yako haya fresh tu. Haujaniambia kaa chini umelewa. Hapo nimekukubali sana. Nia na mazumuni la barua hii ni kukwambia kwamba Chumvi Zingi Ali Usiupakue ameniagiza.
Sitaki. Kwa sababu leo nimekutana naye chumvi nyingi. Lakini viashirio vya macho yake vilionyesha kwamba ananitamani kimapenzi. Uongo kweli?
Ukweli hapo umecheza kama Pele, umetetema kama Mayele, uko sahihi. Yule bwana ameniagiza, kaambia bwana Maganga, fikisha salamu hizi kwa Sasha, yule anakutaka kweli kweli yule. Na kwa taarifa zilizopo, sio taarifa mwenyewe mashahidi, kijijini hapa, eti kijijini, mtaani hapa, yule bwana anaogopeka. Kamtibu Bazuka hapa, alikuwa haoni. Bazuka akasema, baba, nimeona, nimeona. Kaona Bazuka mkono huyu, kamtibu tatizo lake. Majuzi kati hapa Simba na Yanga walikuwa wanacheza, Yanga kaijia dawa hapa kwa baba Chumvi Zingi, kampa dawa Yanga, Yanga kampiga Simba goli 5. Hapa nakwambia wewe tu, sijui kumwambia mtu mwingine. Harmonize alijia dawa kwake ili arudiane na Kajala. Chumvi Zingi kamnyima Harmonize dawa kwa sababu Chumvi Zingi alikuwa anatembea na Kajala. Nakwambia wewe tu. Chumvi Zingi kamnyima Harmonize dawa. Chumvi Zingi alikuwa anabutua Kajala. Kwa hiyo wameshaachana lakini. Kwa hiyo Sasha, usipige teke fuko la hela.
Zama za ukuaji zimepitwa na wakati. Kwa sababu nimekutana naye, kwa nini hakuniambia hayo mambo? Au una faida nacho?
Kujibu hili swali Mheshimiwa Spika, kwa heshima na taazima, naomba nikunje nne. Hicho kitu mimi nina faida nacho sana. Kanipa bukuzi tatu, kuniagiza hapa tu. Nikapitia karibu, nikabutua. Kaniambia baadaye ukirudi nakupa cha kuchanganyishia, afu nakuongeza na kingine kimoja. Mungu huyu. Kwa hiyo Sasha yule ana mambo mengi. Sasa muda wote atakuwa anakuja yeye tu. Huko akawatibu kina Messi, kina Ronaldo akawatibu ili waendelee kufunga mabao. Jamani kweli. Vitu vingi hatutuma sisi kina Baba Levo. Atamtuma nani?
Kwa hiyo unaonekana umekuja hapa kwa faida yako na sio faida yake, sio?
Kwa faida yangu mimi na kidogo kwa faida yake. Ila na wewe ndugu yangu, wewe kwani mpaka umkatae? Wewe unaweza ukamkataa kidogo. Alafu kumbe anajua umemkubali ili mimi niendelee kula vya juu juu, au unaonaje? Usimkatae bwana. Mi ukimkataa mimi nitakosa hivi dusko dusko vi 200 200, vi 300 300, vipi. Shoga yangu huyu bwana.
Sawa, mimi nimekuelewa na nitalifanyia kazi.
Kweli. Kwa umenielewa. Ndio hivyo hivyo ndio nilivyokuwa nataka bwana. Unamuonyesha onyesha kidogo, unampa kisusio susio.
Kwa hiyo bana, sasa iko hivi hapa, mimi mwenzio hapa bana, ungeniachia hata buku mbili basi mwenzio. Wewe unaonaje na yeye Sasha?
Umeanza. Hapo ulipo umegawa 3,000. Mimi tena nataka nikugae 2,000. Hiyo si ni hela ya mtu analipa kibaruani?
Ai,